Bana, iko wazi na dhahiri kabisa kwamba kwa kipindi hichi cha sikukuu basi za Christmas na mwaka mpya, Harmonize amekuwa na mambo ambayo basi yamekuwa ya tofauti kidogo, kwani yeye ni Muislamu, lakini mambo alikuwa akiyatenda katika kipindi hichi kumfanya mtoto wake awe na furaha kama watoto wengine. Amekuwa karibu na kumwonyesha mwanae upendo ule kama baba, na ameonyesha hizi kama ishara za wazazi wengine walivyozifanya katika kipindi hichi cha sikukuu. Mwanae anamjua kama Zuu Konde, lakini picha ambazo zimekuwa basi zikisambaa katika mitandao ya kijamii na video ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii basi zimeonyesha kwamba ni upendo wa jinsi gani kati ya baba na mtoto wake. Harmonize ametumia almost kipindi hichi cha sikukuu na kipindi cha likizo kwake mwanae na kufanya basi wawe na furaha katika kipindi hichi. Basi hata picha zilizopigwa katika sehemu za starehe na katika sehemu hizo basi za kununua vitu baina mbalimbali, basi imekuwa zikiwafanya watu wengi basi kuwa na furaha na kuwa na bashasha ndani yake. Mtoto wake Harmonize ni mtoto wake wa kwanza ambaye basi mpaka hivi sasa tunayemtambua katika mitandao ya kijamii na anapojulikana na watu wengi zaidi. Harmonize ameonyesha upendo wake kwa baina yake na mtoto ambaye ameishi naye. Bwana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.